Karibu sasa tuelekee viwanjani. Ukiniita KD bila shaka utakuwa umegonga ndipo. Mkenya Zayan Virani alimshinda Keiran Lin wa Marekani kwenye raundi ya 16 ya mashindano ya tenisi ya chipukizi ya msururu wa Extreme yanayoendelea katika uwanja wa klabu cha Parklands na kufuzu kwa michuano ya robo fainali. Mashindano haya yaliyo kwenye msururu wa dunia wa ITF yamevutia wachezaji 73 kutoka mataifa 30 yakiwemo Italia, Uhispania, Ghana, Finland, Ujerumani, Uchina na India.
Mkenya Zain Virani alimshinda Mmarekani Kilian Lin seti 2-1 za 6-4, 3-6, 6-3 kushinda raundi ya 16 ya kitengo cha wavulana. Katika kitengo cha wavulana cha wachezaji wawili wawili, Wakenya Jeff Okuku na Gilbert Omwisa walishindwa kufuzu kwa robo fainali baada ya kushindwa na Saurish Modi na Tani Mukesh kutoka India kwa seti za 6-2, 6-1. Mkenya Liberty Kibui na Alvin Mwenda walishinda seti moja pekee dhidi ya Tian Clark wa Afrika Kusini na Clement Waters wa Ubelgiji walioibuka washindi kwa seti za 4-6, 6-1, 6-2.
I feel confident, and in doubles I'm playing today at 4. I'm going to play good, I'm going to try my best, and let's see what I can do.
Kwenye robo fainali ya wasichana, Mkenya Nancy Kawira na Marceline Oresha waliwashinda Avisha Rathod wa India na Faith Arusa wa Kenya kwa seti za 7-6, 6-4 na kufuzu kwa nusu fainali za wachezaji wawili wawili.
We had high expectation because we were seed number 3 and one of the players was a Kenyan and we know her weakness, so we were ready for the game.
Aidha, Wakenya Celine Ahoya na Hadasa Grace waliwashinda Anise Hamud wa Finland na Jolie Mari wa Ujerumani kwenye robo fainali kwa seti za 6-2, 6-1 na kufuzu kwa nusu fainali.
Winners get points, very good points to, like I said, to take them to the next level, because this is the first entry level of, I'd say, for the juniors participating in these international events. And they also get something small from the tournament, like maybe a trophy.
Msururu wa tenisi wa Extreme utaendelea kesho huku mechi kadhaa zikiwa zimeratibiwa kuchezwa.